Tumeona mbunge wetu wa Arusha Godbless Lema amehitajika wilayani Hai kwa amri ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya DC Ole Sabaya. Lakini sisi kama watu wa Arusha tunashangaa, hichi ni kipindi cha bunge, mbunge wa Arusha hayuko bungeni, anahitajika Hai na watu wa vyombo vya usalama. Jambo ambalo limetushangaza sisi kama wananchi wa Arusha ni Godbless Lema kuacha shughuli zake za kibunge kwenda Hai kufanya mambo ambayo kimsingi hastahili kuyafanya. Yeye kama mbunge alitakiwa awe bungeni aelezee matatizo ya watu wa Arusha, changamoto za kimaendeleo za Arusha ili zipatiwe ufumbuzi na serikali. Lakini tunashangaa yuko Hai, yuko Hai anafanya mambo ya ajabu, mambo ya hovyo. Yeye kama mbunge kipindi hichi alitakiwa astiki bungeni, akae anaeleza mambo ambayo wananchi wa Arusha tunayahitaji. Na cha kushangaza amefika mahali anajitambulisha kama muhuni. Hasa watu wa Arusha waliompa kura wajilaumu kwamba walichagua muhuni. Mwanzo tulijua ni mtu ambaye ni wa dini, alitunga vitabu vingi vya dini. Lakini sasa hivi anajiita muhuni. Kwa hiyo tunashangaa muhuni leo hii anaongoza Arusha. Hasa hiyo kidogo sisi tunamwambia ajipange. Mwaka 2020 Arusha hatutakuwa na muhuni tena, tutachagua mtu ambaye atakuwa anatuletea maendeleo. Ndani ya Arusha Godbless Lema sasa hivi hana mvuto. Zamani alikuwa anapenda sana kutembea kwa miguu ili alete maandamano. Lakini siku hizi hata akitembea kwa mguu watu hawamfuati tena. Kwa hiyo ndani ya Arusha tunaamini kabisa aje ajavyo hatapata chochote. Lakini kupitia hilo kalishajipima, kaona Arusha hana nguvu, amehamia Hai. Lakini wananchi wa Hai wanapenda maendeleo, wananchi wa Hai wanataka mji wao ukue. Kupitia Lema mji wa Hai hauwezi ukakua, mji wa Hai hauwezi ukapata maendeleo. Kwa hiyo hata Hai anakotaka kwenda hapata mfaa. Tunashangaa anaacha kuja kufanya kazi Arusha, anaenda Hai. Kwa nini? Au ni ule mchezo wake yeye na mwenzake Nassari ambao walikuwa wameufanya. Nassari aliacha watu wa Meru akahama. Na yeye sasa tunaona anaacha watu wa Arusha anahama. Anahamia Hai. Hai kuna nini? Lakini tunajua yeye kwenda Hai ndani ya chama chao kuna uchaguzi sasa hivi. Kuna uchaguzi na yeye amejipanga kuwa kiongozi wa ngazi ya kanda. Kwa hiyo anatafuta huruma ya wanachadema ili angalau apate kura. Tunajua yeye na Selasini wanagombea nafasi moja. Yeye anataka kuwa kiongozi ndani ya chama chao. Hasa amue moja, kututumikia watu wa Arusha au kuamua kwenda na mambo yake ya chama. Sisi tunamtakia kila laheri huko kwao, akawe kiongozi wa Chadema, lakini basi jimbo letu aliacha likiwa salama. Tunaona kazi nyingi na nzuri zinazofanywa na serikali ya CCM chini ya mwenyekiti wetu wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, lakini tunamshangaa yeye haleti hamasa yote ya maendeleo ndani ya mji wetu. Amekaa anatapatapa, anaenda Hai. Kukamatwa kwake Hai sisi kwetu ni fedhea. Mtu wa Arusha unaacha kufanya maendeleo ya Arusha unaenda Hai. Tunaomba tuachie jimbo letu likiwa salama, aendelee na kurupushani zake za kutaka uongozi ndani ya chama chake. Na niwaambie tu amechanganyikiwa kwa sasa hivi. Maana hata juzi kwenye serikali za mitaa ameshindwa kusimamisha mwenyekiti kwenye mtaa anaoishi. Kwenye mtaa anaoishi mwenyekiti aliyemtengeneza, aliyemwahidi kwamba atamsaidia uchaguzi na kila kitu, yule mwenyekiti amempima akamwambia, bwana, mimi hii sitoshei, mgombea wa CCM ni mzuri, mgombea wa CCM ana vision and mission, tuachie CCM aendelee kuongoza mtaa ambao anaishi Lema. Kwa hiyo tunaona anatapatapa, tunaona hajielewi, hajitambui. Akae, kama anataka kwenda kuhamia Hai aende. Sabaya, usiogope, huyo amejiita muhuni, wewe sio muhuni Sabaya.
Sabaya DC sio muhuni, ni mtu ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa maana ya kwamba anamwamini. Sasa yeye akisema ni muhuni anakuja kushindana na Sabaya. Sabaya ana muscles za kutosha za kushindana na Lema. Lema si lolote, si chochote. Unafika mahali unaongea na viongozi, unajirekodi. Ni kitu cha ajabu, unajirekodi ukiwa na viongozi unaongea. Hiyo inaondoa imani kwa sisi wengine ambao tunaongea na watu wa Chadema. Mimi nitoe rai kwa wananchi wenzangu wa Tanzania. Hembu tuwapime hawa viongozi ambao wanataka nafasi. Mbowe hahudhurii bungeni, Lema hahudhurii bungeni, mwenzao Nassari ametolewa kwa sababu ya kutohudhuria bungeni, Tundu Lissu ameondolewa bungeni kwa sababu hahudhurii. Ni watu wa aina gani hawa? Watu ni walaghai. Tufike tu mahali tuone ukweli. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Magufuli. Anataka kutuletea maendeleo, amejitoa kwa moyo wake wa dhati. Hembu tumpe sapoti kwa kuchagua viongozi ambao wataendana na yeye, na viongozi hao ni viongozi wa CCM katika ngazi zote, kuanzia serikali za mitaa na hata mwakani uchaguzi wa madiwani na wabunge. Kwenye swala la urais tuna uhakika kwamba hakuna atakayepingana na Magufuli, wananchi wote wanampenda, wanamkubali. Lakini kwenye hawa wabunge na madiwani, nitoe rai tuhakikishe tunachagua viongozi wa CCM.